Mtazamaji wa Mluguru TV, matumaini yangu ni mzima wa afya. Na leo nimerudi kuwaelezea tena jinsi ya mwanamke ambaye asiyeweza kupata ujauzito lakini amefungika kwa njia ya majini. Tulizungumzia njia za uchawi, sasa tunazungumzia njia ya majini. Tunasema mwanamke ukikuta amekwenda hospitalini, ametazamwa vipimo vyote, hana tatizo. Amekwenda katika waganga, wamekwenda wamehangaika, amekunywa mitishamba, hana shida yoyote. Hapa kuna option mbili. Huenda mtu huyu amefungika kichawi au mtu huyu amefungika kwa njia ya majini. Sasa utamtambuaje mtu aliyefungika kichawi na utamtambuaje mtu ambaye amefungika kwa njia za uchawi? Huyu aliyefungika kwa njia ya uchawi mara nyingi sana huwa husumbuliwa sana na tumbo sehemu za chini ya kinena, yaani chini ya kitovu, tumbo lake huwa linamsumbua sana, na mara nyingi mtu huyu anakuwa si mwenye kuenda zile tarehe kwa mpangilio, na mara nyingi sana huwa hata akipata ule mwezi wake basi huwa inatoa harufu kali au huwa inakuwa ni kama mtu ambaye aliyejifunga akawa amejiteremsha. Hii ni njia ya kujua mtu huyu ana uchawi. Lakini mtu ambaye anasumbuliwa, amefungwa kizazi kupitia njia ya majini, mtu huyu mara nyingi sana huwa upatwa njozi, yani ndoto za ajabu, mfano ndoto za kufanya tendo la ndoa, lakini pia kupata ndoto za kusema amezaa mtoto, kuwa na ndoto za kuingiza, za kunyonyesha, kuwa na ndoto za kusema kwamba labda anatokwa na damu, kuwa na ndoto za ajabu ambapo unakuta anakutana na mwanaume ambaye anayemfahamu kisura. Kwa hiyo hizi ndoto zinakuashiria kabisa mtu huyu tayari ameingiliwa na jini, ambaye jini huyu huwa wanaenda kukaa katika mirija ya uzazi na kuzuia njia za kizazi kutokuweza kufanikiwa kutoka. Kwa hiyo tu hapa tuna option mbili. Nimesema tuna option ya uchawi, lakini pia tuna option ya majini. Kwa hiyo dalili za mtu mwenye majini huwa mara nyingi ndoto zake zinakuwa ni ndoto zenye kutembea na mwanaume, aidha ni ndoto za kutembea na mwanamke, lakini pia huwa anapatwa sana na njozi za kushika ujauzito. Mara utakuta amezaa, mara yupo kwenye sherehe, mara yupo kwenye harusi, mara anafunga ndoa na mwanaume, yaani ndoto zake zinakuwa ni hizo. Kwa hiyo mtu huyu mara nyingi anakuwa anasumbuliwa na masuala ya majini. Lakini ukiona mtu huyu ndoto zake haziko ziko sawa, lakini tayari amekwenda katika upande wa hedhi yake, akitoka hedhi na huwa inatoa harufu, aidha ni akiangalia wakati mwingine hedhi kwenda bila mpangilio, huwa anapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa au wakati wa ingia katika hedhi, basi mtu huyu ujue ni tayari amefanyiwa uchawi. Suluhisho lake ni kupatikana mtu mwenye uwezo wa kutatua uchawi, mwenye uwezo wa kufungua uchawi, ili akishafungua sasa uchawi ndio aweze kumtibu, kumpa masuala ya dawa za kizazi. Huwezi ukampa mtu madawa ya kizazi bila kumfungua uchawi. Anaweza akanywa dawa lakini asifanikiwe chochote. Kwa hiyo kwanza fungua uchawi, alafu pia mpatie madawa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kila siku nasema siko hapa kwa niaba ya kukwambia kwamba uje kwangu nikushughulikie. No. Siko hapa kwa niaba ya kusema kwamba lazima mimi uje kwangu nikufanyie tiba. Hapana, nipo hapa kwa ajili ya kuelimishana, kujua uchawi hupo, kujua majini yapo na kujua kwamba tunawezaje kujikinga na viumbe hatari kama hivi. Tunawezaje kujikinga na mambo ya uchawi kama haya. Wapo watu wanaoweza tena zaidi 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 kuliko hata mimi. Lakini pia kitu cha kwanza cha umuhimu sana katika maisha yako, mtangulize Mwenyezi Mungu, tanguliza kufanya dua, muombe sana Mwenyezi Mungu akuepushe na vitu kama hivi. Kama unakuwa umekwenda katika hali zako umekuta umeshindwa, sasa itabidi utafute watu ambao Mwenyezi Mungu amewapa makarama kwa ajili ya kuweza kutatua matatizo kama haya. Lakini kinga ya kwanza ni Mwenyezi Mungu. Kinga ya kwanza ni yeye ambaye aliyetuumba. Yeye ndio mwenye uwezo wa kujua kila kitu, uchawi, mwenye uwezo wa kujua majini, mwenye uwezo wa kujua kila mfumo wa maisha yako unatakiwa uweje. Kwa hiyo sisi tupo kama washahidi au tupo kama washiriki tu ambao tumepewa makarama kama chanzo cha kutatua kile ambacho wenzetu wengine wanakuwa wameshindwa. Kwa hiyo vitu kama hivi jamani, hii ni dunia, dunia tuna mambo mengi sana, watu tuko katika mitihani mikubwa. Naamini hakuna mwanadamu aliyekamilika, wote wako tofauti, lakini nipo kwa ajili ya kukuelimisha. Nipo kwa ajili ya kukwambia kwamba usijisahau. Muombe Mwenyezi Mungu, fanya madua, mambo yaende sawa. Ukishindwa, tafuta mtu, sio Mluguru, tafute mtu mwenye uwezo na yuko sahihi, mwenye uwezo wa kutatua uchawi, Akufungue, akunyanyulie mambo yako ili uende. Usichoke kuhangaika. Huenda umekuja kwangu umeshindwa, nenda kwingine si umeshindwa, umeenda kwingine, usichoke. Mwanadamu hatujaumbwa sisi kuchoka. Kila siku maisha yapo, dunia ipo. Kwa hiyo kila siku matatizo yanazidi kuwepo, yatazidi kuongezeka, na matatizo ndo mitihani, yani ndo mitihani ya kimaisha. Ukishakuwa na matatizo basi ujue ni hiyo ni changamoto katika maisha. Kwa hiyo jitahidi kupambana ili uitatue hayo matatizo. Usimwache mtu eti kwa sababu hazai. Huenda akatoka hapo akaenda kwingine akasaidiwa na akazaa ukajisikia aibu. Huenda tatizo unalo wewe. Kwa hiyo cha umuhimu, ukiona labda mwanamke hazai, ukiona mwanaume labda hana uwezo, jaribuni kutafuta njia sahihi ili muweze kupata suluhisho. Waza, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.